Ujumbe wako hapa studio. Benki ya Dunia imesema itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuwekeza zaidi kwenye sekta ya elimu ili kuhakikisha Tanzania inaingia katika ushindani mkubwa wa kiuchumi duniani.
Akizungumza baada ya kupatiwa taarifa fupi juu ya miradi ya Benki ya Dunia katika shule ya msingi ya Zanaki jijini Dar es Salaam, Rais wa benki hiyo Dr. Jim Yong Kim amesema taifa lolote linaweza kuendelea endapo tu watu wake watapatiwa elimu bora.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema katika mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi na sekondari wanapiga hatua kutokana na msaada unaotolewa na Benki ya Dunia pamoja na washirika wengine wa maendeleo.
Ya kuendelea kujenga zaidi shule kwa sababu elimu bure imeleta wanafunzi wengi. Kwa hiyo bado tuna changamoto la madarasa na tuna fedha ambazo tumepata kama fedha za ziada kwenye mpango wa Lipa kwa Matokeo kiasi cha shilingi dola za Kimarekani milioni 75 ambazo zitasaidia katika kuhamasisha na kuweka mazingira mazuri zaidi ya kujifunzia. Lakini pia tunafanya mazungumzo ya kwamba waweze pia kutusapoti katika elimu maalum kwa sababu katika hiyo eneo kuna changamoto na vile vile katika vifaa vya kujifunzia na kujifunzia.